Bwana amenituma niliambie kanisa ya kuwa watumishi wengi siku ya mwisho watakataliwa na Bwana Yesu. Wengi wa watumishi. Ninampenda sana Paulo. Alifanya miujiza mingi, alitembea na Mungu kuliko mitume wote. Lakini Paulo anasema anakaza mwendo asije akawahubiri wengine akawa mtu wa kukataliwa. Lakini leo hii mtu hajafanya hata nusu yaliyoyafanya Paulo, anajivunia huduma badala ya kushuka na kunyenyekea. Wapendwa, kiburi kitaangamiza wengi. Majivuno, watumishi wengi wanaangamia kwa viburi, majivuno. Wengine wamegeuzwa kuwa miungu, wanaabudiwa na washirika. Ukiona mshirika unamtegemea mchungaji wako, mtumishi wako kuliko Mungu, ujue huyo umemfanya kuwa Mungu wako. Mungu amenituma ya kwamba wengi wa watumishi watakataliwa na Bwana siku hiyo. Akanipa na andiko hili, Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 hadi 23. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Bwana Bwana, sikufanya miujiza kwa jina lako? Natamani nikwambie tu mpendwa, miujiza sio tiketi ya kwenda mbinguni. Kuombea mtu akapona sio tiketi ya kwenda mbinguni. Wasome vizuri watumishi waliotangulia, kina Nikolao walikuwa ni mashemasi waliochaguliwa, wakafanya mambo makubwa katika kitabu cha Matendo nyakati hizo katika kanisa la kwanza, lakini hatimaye wakageuka wakawa na hatima mbaya. Angalia kina Dema waliomwacha Paulo na kufuata ulimwengu. Mpendwa, wengi watakataliwa siku hiyo, watakataliwa siku hiyo, wengi wengi. Na kibaya ni kwamba miujiza mingi, ishara nyingi zinazofanyika katika ulimwengu huu sizo za Mungu, bali ni kinimacho cha shetani. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Sasa swali ni kwamba wewe unafanya mapenzi ya baba yako yupi? Mungu wa mbinguni au baba yako Lucifer shetani? Kwa sababu kama ungelikuwa unafanya mapenzi ya baba yako wa mbinguni, ungelikuwa unahubiri injili ya kweli, ungekuwa unakemea dhambi, ungekuwa unawaongoza watu katika kweli, ungekuwa unahubiri utakatifu ni mwili na roho. Lakini hata sasa hayo hauyafanyi. Ndio maana ninasema utakataliwa, kwa sababu mapenzi unayoyafanya sio ya Mungu wa mbinguni. Yesu alikuja hapa, alitumwa na Mungu kuyafanya mapenzi ya Baba. Anasema chakula changu ndicho hiki, niyafanye mapenzi ya Baba yangu aliyepeleka. Tutazamapo matunda yao, inatupa ishara ya kujua ni baba gani wanayemtumikia, ni bwana gani wanayemtumikia. Maana si kila atajaye Yesu, si kila ashikaye Biblia, si kila ahubirie neno la Mungu ataweza kuona ufalme wa Mungu. Ni yule afanyaye, sio asemaye, afanyaye mapenzi ya Mungu, huyo ndiye atakayeulishi ufalme wa Mungu. Wengi watakuja siku hiyo, Bwana, mbona tulifanya hivi kwa jina lako Bwana? Bwana, tukamwamini na nabii yule. Bwana atasema siwajui ninyi, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Siku hiyo wachungaji watalia, waaskofu wenye tai ndefu watalia, viongozi waliokuwa wanataka vyeo, marais watalia na kuomboleza ya kwamba Bwana, nilikuwa rais, haitakusaidia kwa sababu utakuwa umechelewa. Bwana, niliimba kwaya, haitakusaidia, utakuwa umechelewa. Matendo yako maovu. Mungu ni mtakatifu, wala hapokei rushwa kwa sababu ulikuwa rais, hapokei rushwa kwa sababu ulikuwa handsome, hapokei rushwa kwa sababu ulikuwa na umbo namba 8. Mungu sio wa rushwa. Sheria na kanuni ni moja, utakatifu pekee. Haangalii umbo, haangalii rangi. Ulijulikana, ulijiita nabii mkuu au mtume mkuu, ulijiita nani ukajitukuza. Hayo yote hayatakusaidia. Utakatifu. Mungu ni moja, nabii mkuu ni mmoja, Mtume mkuu ni mmoja, aliye juu ya yote ni mmoja, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ni injili ya nyakati za mwisho. Ninakuambia kitu ambacho Mungu amenitazamisha katika kanisa. Mungu analia, anasema sitamani kuona wengi wanaenda jehanamu. Shauku yangu mimi nilimuumba mwanadamu aishi maisha ya uzima wa milele, maisha ya raha. Sitamani mwanadamu yeyote angamie. Amenituma kwako. Kama ni mtu wa kubadilika, kagua njia zako, kagua matendo yako, kagua tena wokovu wako, rejea katika nafasi ambayo Mungu amekupa hapo awali.